فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kijana anatarajia kuoa lakini bado hana uwezo wa mali. Je, inafaa kumpa zaka? Aljawab, az-zakatu tastahiqu au yastahiquha ayun min alladhina kanu min baini al-asnafi thamaniyati al-madhkurati fi al-Qur'ani al-Karim wa minhum wa fi sabilillah. Jawabu ni kwamba zaka anastahiki au inastahiki pia kupewa yeyote katika wale ambao wanaingia ndani ya jumla ya makundi manane yaliyotajwa katika Qur'ani kuhusu wanaostahiki zaka. Na ndani ya waliotajwa au makundi yaliyotajwa katika Qur'ani pia ni wa fi sabilillah, na katika njia ya Mwenyezi Mungu. Japokuwa maulama pia wanatafsiri mbalimbali kuhusu hiyo fi sabilillah. Je, inakusudiwa ni swala la kuandaa jeshi la Kiislamu katika kuulinda Uislamu na kuandaa majeshi ya Kiislamu katika nchi yao ili kulinda Uislamu wao, au inakusudiwa katika njia yoyote nyingine ambayo itakuwa inahusiana na taa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jumla kwamba imekuja pia ndani yake wabnu sabil, na yule ambaye ameharibikiwa njiani, ambao pia maulama wengi pia katika maelezo ya tafsiri wamesema pia hata mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu ambaye hana uwezo wa mali, basi na yuko katika fi sabilillah, na huenda pia akawa ni ibni sabil, maana ni mtu ambaye ameishiwa mahitaji yake ya lazima katika safari yake, kwa hivyo akawa hana uwezo wa kulipia zile gharama, hana uwezo wa nauli kwenda na kurudi na mfano hayo. Kwa ujumla, huyu kijana ambaye anatarajia kuoa na hana uwezo katika hali hiyo, na anahitajia kishafikia tayari umri na nafsi yake iko tayari kuoa na uwezo huo wa kumiliki mahitaji ya kimwili kuweza kuoa yametimia, basi huyo anastahiki kupewa zaka akaifanya kuwa ni mahari na mahitaji ya lazima katika maisha yake. Yote hayo yanakubalika kwa sababu hiyo ni katika pia fi sabilillah, na pia ni katika haki ya fukara na masikini, sababu huyu ni masikini na ni fakiri vile vile, hana uwezo. Kwa hivyo kumpa kwa ajili ya kuweza kupata kuingia katika ndoa, hata yaufa nafsahu wa yaufa zawjata, ili aweze kujihifadhi na kulinda nafsi yake na kuilinda nafsi ya mkewe, basi hilo ni jambo kubwa sana kumwokoa kijana katika hali ambayo ilikuwa inaweza kumpelekea katika kukosa raha ya maisha au kuyafanya yaliyokuwa hayastahiki. Kwa hivyo kumfanya aepuke yale ni jambo kubwa na lina fadhila kubwa na inafaa na kustahiki kupewa zaka mtu wa aina hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.